Asanteni sana wanabunge wa Likoni.
Umekuwa mrefu.
Hebu nyamazeni kwanza, mimi ndio niko kwenye floor. Asanteni sana wenye bunge wa Likoni. Kwa majina ninaitwa JF Kennedy kutoka bunge la wenye nchi Likoni. Mada ya leo lakini mimi sioni kama ni tamu sana. Nilikuwa nataka niongee ile mada ya Ruto na Gachagua.
Sawa pia.
Hiyo ndio nataka niongelee kidogo.
Ongea hiyo pia ni sawa. Hilo najisikia na.
Kwanza nataka niulize serikali, mbona unatuonyesha aibu? Serikali wenyewe wameanza vita wao kwa wao nyumbani. Umeacha kazi zenu za kufanyia wananchi kazi, mnasosana nyinyi wenyewe. Mnang'ang'ania nini Gachagua, Ruto? Tuliwachagua tukiwapenda. Nyinyi ni viongozi wa Kenya nzima. Lakini juzi nilisikwa na aibu sana na masangao zaidi. Ikiwa Gachagua anasema yeye ni wa Mount Kenya, kwani yeye si deputy wa Kenya? Utetezi yoyote ambao unatoa kama deputy government wa Kenya ni utetezi kwa Kenya jumla, si wa Mount Kenya peke yake. Ikiwa ni hivyo, from today achana na hiyo kiti, turudi kwa uchaguzi, ama tuchague mtu kwa niaba yako tuweke pale. Jana tuliona kama mulienda kwenye nini makao makuu ya rais kule Nairobi Ikulu, mkijadiliana mambo yenu ya UDA. Si ulisomewa kama saba against mtu mmoja? Uliondoka na nini hapo jamani? Naomba Gachagua mheshimiwa arudi chini kwanza, muendeleze kazi zenu vile mlichaguliwa. Hatutaki siasa saa hii. Gachagua, tunataka kazi. Kazi yako ni kulumbana na wale viongozi ambao wamechaguliwa, mara ni Mudavadi, mara Raila anakukosesha amani, mara nani anakukosea usingizi. Sasa hiyo tunatuambia tufanye nini? Unataka kuwafanyia kitu gani? Ulichaguliwa, fanya kazi. Rais alikuachia nafasi yako, hajaingilia, hajawekea mtu kama yule wa Ruto alipewa Matiang'i. Hakuna mwenye anakukandamiza. So nakuomba Gachagua, kama unataka kujua hii ni Kenya, anza vituko vyako. Na kama unataka kuwa kiongozi nzuri, fanya hivi. Ikiwa Ruto anakukosesea amani na Raila na wale wengine wanakudhalalisha, njoo kwa wananchi, tembea kila mahali, utuambie, tuonyeshe hiyo serikali. Lakini ukipiga kelele kutoka Ikulu ukienda kwenu, hiyo picha ya ukabila hatupendi, hatutaki. Wewe ni kiongozi, usionyeshe mambo ya ukabila. Chene inakusumbua wachana naye. One man, one shilling, one vote, wachana naye. Juzi niliona Raila akiongea na viongozi kutoka Mount Kenya, mwishowe akawaunga mkono. Hiyo kitu ilikuwa kwenye BBI. BBI tulishika kitambo. Saa hii hata tukipaka kubadilisha katiba hatuendi na BBI. Hatuendi na BBI, my friend. Tunaenda na kitu kingine tukiwa tunabadilisha katiba. Na mimi kwa maoni yangu kama mbunge wa Likoni, singependelea saa hii katiba ibadilishwe. Mwanzo tunataka kazi, vijana hawana ajira, tunatumia mogoka, tunaathirika kwa sababu hatuna kazi, hatuna mahali ya kuenda, hatuna pesa, hatuwezi peleka watoto shuleni kwa sababu hatuna mbele wala nyuma.
Shida zake kama zangu.
Gachagua na Ruto, Tengenezeni uchumi, create jobs opportunity, vijana wapate ajira kwanza. Ukianza vita vyako utakuwa na watu wengi kisiasa, si ukabila. Ikiwa hatuna kazi, hatuna chakula, wewe unapendekeza uongezewe bilioni nyingi katika ofisi yako, na huku unasema unataka hivi na hivi, unatuumiza. Fikiria mara mbili. Tarehe 13 bajeti inaenda kusomwa. Tunasikia ya kwamba umetengewa pesa nyingi. Hizo pesa nyingi ni za nini na ufanyi kazi? Hakuna job opportunity. Am create jobs kwa vijana, kwa youth. Sasa pesa unatengewa ufanye nini katika ofisi yako? Wewe ungesimama na wananchi ya kwamba unasikia vizuri, mkati unaongezea kwa wananchi, maisha inaongezea kwa wananchi, na wewe unakaa tu pale, na ukiwa kwako chakula ambao unakula unalipiwa na wananchi wa Kenya, hata hujui bei ya mkate ni ngapi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ukianza kudanganywa na Raila, my friend, ati one man one shilling one vote, utakimbia mtaroni my friend. Na come 2027 hata huwezi kuwa deputy wa Kenya. Nakwambia ukweli, kuwa deputy si kazi rahisi, lazima uwe mtu wa watu, ndio unaweza chaguliwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. La kama umepeleka your own interest in that government, chuma uende zako. Ulianza na kwamba ati oh, hii ni share. Tulikuwa tuna share nini? Hebu chunga maneno yako saa zingine ukiongea, na uchunge kabisa, la sivyo wananchi watakutupilia mbali. Sisi ndio tulioajiri nyinyi kazi, sisi ndio wadozi wenu, lakini mkisaenda huko juu unatukanyaga. Sijawahi kuona mwenye anakanyaga mdozi wake. Mdozi ukikanyaga anaweza kukupiga 10-0. Umetuzoea, utuzoee hivyo, mwishowe chuma chenu kitakuwa motoni. Nimemaliza hapo. Ka. Mbona nyinyi mnataka niongelee mambo ya Mogoka tena hapa Mombasa, na nimeshaongea mara nyingi. Napongeza gavana mwingine nimesikia kutoka jana akiwa anaongea juu ya Mogoka, Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos. Fuata hiyo mtindo. Tena hiyo hali ambayo unaitumia ndio nzuri, hata hao wenzetu wangeifanya hivyo.
Mwambie Abdulswamad, mbona bado mgoka unakuja bado? Oh, kwa nini bado tunauona? Mbona
Wavinya Ndeti, jikaza kamba. Pelekeni hii Mogoka, wale ambao washaathirika nendeni mpime mjue ni ina sumu kiasi gani kwa mwili wa mwanadamu. Then hii Mogoka ipelekwa kwa maabara. Tunataka kujua ni sumu, ni mihadarati ama ni kitu ambao inakubalika na mwanadamu akule. Ndio wale vijana wetu ambao tuliwachagua, wale wabunge wetu, ikipeleka hii mada bungeni itapata nguvu. Abdulswamad, Mombasa kwako bado watu wanakula mogoka na ulisema ulifunga. Tunataka kuuliza hizi mogoka ambao bado watu wanakula hapa inatoka wapi? Unaongea huko tauni na utembei huku. Njoo ushike hawa watu wanakula mogoka, wametoa mogoka wapi? Kwani hawatii sheria? Unawatengenezea ground lakini bado wana jihadharini wale ambao wanakula mogoka hapa Likoni.
bado huko?
Tulieni kwanza, tunaitengeneza ground. Tunataka kukaa na wale kwenye meza, tujue ni njia gani ambao wataitumia wale pia wasiathirike na mali yao. Si ni mali ambao wenye waletea pesa. So wanasema wanadai hiyo ndio inasaidia watoto wao wasome. Waje kwa meza waongee vizuri, lakini wakipeleka uni wao tutaiban kabisa. Achani, juzi ulikuwa umesema unataka 300,000 kwa gari moja. Mbona mogoka bado inatoka kwako? Yaani inamaanisha unasema na utekelezi. 300,000 si pesa kidogo. Mtu lazima afikirie mara mbili.
Ama unasema 300,000 unasawa 30,000. So mimi namalizia nikisema hivi, vita ya Mogoka si Mogoka peke yake, bado inafuatwa na madawa. Kwa sababu wengi wana complain ya kwamba mbona Mogoka inafungwa na madawa bado wanaitumia. Ole wenu, tunaanzia na Mogoka tunamaliza. Wafuatwa na miraa, hata hizo madawa zitaenda. Zitaenda. Itaenda. Mkatae, mpende, msipende, itaenda. Tunataka masomo Kenya, tunataka kuwa na mainjinia, watu wote wasome, wafanye kila kitu, inhali tusiwe na ufakara Kenya. Nchi zingine watu wote wamesoma na wanafanya kazi wote, na hiyo nchi inaenda vizuri. Mbona si Kenya? Mbona si Kenya? Tusiunge ufisadi mkono jamani. Kusoma ni haki yetu. Kusoma ni haki ya kila Mkenya. Lazima asome. Hiyo ni haki yetu. Si lazima kazi, lazima tusome kwanza. Tujue mabaya, mema na mabaya. Baadaye tuende tukatafute kazi, barua ikiwa clean. Juzi niliona Sudi ikiwa anasumbuliwa kotini hati hajasoma. Lazima tusome kwanza, tuwe na barua clean. Ukienda mahali popote usilizwe barua, fanya kazi. Katika serikali ya Ruto leo hii nasema hivi, shikilia mahali umeshikilia, lakini ukisusa ni sauri yako. Mimi leo sina mambo mengi. Naona wabunge wenzangu wengi wanaogopa kuongea. Ongeeni mjulikana kama nyinyi mwa Kenya.
Tuongee.
Pazeni sauti zenu. Na tena ya mwisho, Abdulswamad tunakusifu zaidi, lakini hata hakuna hata siku moja mmeshawahi kufika bunge la Kenya. Hata hakuna siku mmeshawahi kuuliza bunge la Likoni liko wapi. Hizi habari zote unapata, tunakupongeza saa yote, lakini hakuna siku umeuliza watu wa Likoni ambao wanajidai wana bunge lao, uko wapi Abdulswamad? Hata hujatuma hata maofisa wako hapa. Tunakuhitaji ufike hapa mara moja bunge wa Likoni. Kwani inakuchukua ni nini gani? Kuna visa? Kama huwezi fika wewe mwenyewe, from today nakusihi, tuma wajumbe wako waje hapa. Hata sisi pia tuna ujumbe ambao tunaweza kupea ukusaidie kwenye serikali yako.
Tukwambie, lakini tutakwambia.
Njoo hapa, tuna mambo mengi ambayo tunaweza kukupatia. Tuma watu wako hapa wakuje wachukue maoni yetu. Sio kukusifia ukae kwenye ofisi unasikia raha. Hakuna raha utasikia huko. Nilikupongeza juzi nikakwambia Abdulswamad tano tena. Ulisikia raha. Lakini saa hii umekataa kutufikia hapa. Kwani ukitufikia wani kwani tutakukula? Nakusihi tena mara ya pili, Abdulswamad, kama mahali popote ulipo utusikize, njoo kwenye bunge la Likoni. Wasikize, hawa ni wananchi wako. Kuna maarifa watakuongezea zaidi. Mimi sina nafasi wa kufikia bunge la Mombasa County. Sina hiyo nafasi. Siwezi access that parliament. So bunge langu ni hivi, ndio maana anaweza paza sauti yangu usikie. Na I hope unasikia hiyo kwenye mkono wako saa hii mahali popote uliko, hata kwenye ofisi. Si anapata? Na kuomba tena mara ya pili. Ukikawia kabla hujakuja kukutana na walibunge wa Likoni, tutakushuta. Asante wanabunge wa Likoni.
Oda, oda, oda. Ready. Assalamu alaikum wakazi wa Mombasa, kwa majina anaitwa Desmond Odhiambo, ukipenda niite Desmond Tutu. Mimi ni mkazi wa eneo bunge hili la Likoni ambalo linaongozwa naye Mishi Mboko kama mbunge wa Likoni. Naam, Swala la mihadarati limekuwa nguzo kuu katika eneo bunge, hasa eneo bunge hili la Likoni. Wakazi wanalalamika, wafanyibiashara wanalalamika, vijana wamepotea katika mihadarati, hasa matawi. Gavana juzi ametoa kauli moja, tuachane na mogoka, tuachane na kutafuna matawi. Majuzi rais akasema wazi biashara iendelee. Swali ni kwamba vijana sisi twapotelea wapi? Tumewachagua nyinyi mtuwakilishe. Gavana, nikitanguliza kwa mtangulizi wako Gavana Ali Hassan Joho mstaafu, alikuwa akisema anatenda, alikuwa akisema jambo analikanyagia, mpaka kuna wakati alikuwa anavutana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ilhali wewe umetoa kauli, lakini bado vitongoji watu wanatafuna matawi, watu miadarati imetapakaa Likoni, mali nakotokea mimi nikianza nako, uwezi rauka, wamama wanarauka, wanapigwa ngeta, vijana wameingilia uuni, wanapiga mama ngeta ili mradi wapate shilingi 50 wanunue mogoka. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, ninaongea kwa ukali na kwa huzuni zaidi kwa sababu sura ukiliangalia, mimi ndo nilikuwa MC wako wakati wa kampeni, mimi ndo nilikufanyia launching Gavana Abdulswamad. Tulitembea Chuda na wewe, Mshomoroni na wewe, lakini Gavana Abdulswamad umesahau. Vijana wanahangaika, kila ukipita vioo umefunga, usikii vilio vya wanajamii. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, na kuita Likoni hasa bunge hili, unaona wazee hawa wametulia, kisa na maana ni wewe. Mtangulizi wako kila alikuwa akipita lazima asimame ashushe vioo chini. Gavana SN, wewe ukipita umesahau, unangojea 2027 vijana wanaharibika. Uje wabumule na shilingi 50, uje wabumule na shilingi 100. Kanyagia nafsi yako. Mambo ya jaba, mambo ya mogoka, mambo ya miraa. Kama umefunga miraa, funga jaba. Kama umefunga mogoka, funga alele, maana zote ni sawa. Tuna huzuni kabisa, si kama vijana, nafasi yetu sisi tutaendelea vipi gavana? Wakati angalia kitongoji chetu cha Likoni, angalia Kisauni, kwani tulikosea wapi Likoni? Angalia Changamwe, miradi mbalimbali zimefanyika, kuna taa kila mahali, barabara safi kila mahali, drainage system safi kila mahali, lakini sisi wakazi wa Likoni twaumia. Na si Likoni peke yake, Mombasa. Ukifunga jaba Mombasa, ninaita, ni wito wangu kwa magavana wote eneo la Pwani, ili jaba haya matawi fungeni yote, hatutaki Mombasa. Ili jambo kwamba wapwani hawasomi hatutaki kulisikia. Lini mtu amekuja kwako akakuomba usaidizi kwamba nataka kusoma ukampa nafasi? Kama mimi ndo shahidi wa kwanza uliotupuuza Technical University of Mombasa, nilikufanyia launching, lakini saa hii tumesahau, umenisahau. Uongo mtupu. Ndo maana tunasema sisi kama wakazi wa Likoni na hao wazee pia wanalalamika, hii mambo ya matawi gavana hatuitaki Mombasa, na kama Mombasa hatuitaki na pwani nzima pia hatuitaki. Ni wito wetu kwako Gavana Abdulswamad na kwa rais wetu, wewe tulikuchagua, ulisema kwamba unajali hasla, ulisema kwamba mama mboga unamjali. Rais wetu Jamhuri ya Kenya, Huyu mama Hasla alikupa kura, leo hii anapigwa ngeta mitaani kwa sababu vijana wanapiga ngeta wapate 50 wakale matawi. Rais wetu, wito mara nyingine ni kwamba hatutaki matawi Mombasa. Hawa mahasla kwa kulingana na slogani yako wanataka wafanye biashara, wakirauka saa 10 kwenda marikiti kuchukua samaki, kuchukua tomato, waende hata kwa kutembea kwa mguu bila wasiwasi yote. Kwa hivyo rais wetu William Ruto, hatutaki mambo ya mogoka Mombasa, hatutaki mambo ya miraa Mombasa, hata hao mabwenyenye hatutaki kabisa, hatutaki kabisa. Asante sana, asante sana bunge langu. Mimi naitwa Desmond Odhiambo, Technical University Mombasa, utanipata.
Kidogo, ngoja kusaidia moja moja, ngoja mchukua.
Asante.
Sawa.
Nani?
Gavana Mombasa. Nataka kuongea gavana Mombasa ama nataka
Mi naongea vitu mingi, ngoja kidogo. Okay, sawa. Thank you very much. Watu wa media, asanteni sana kwa kuweza kufika katika bunge la wananchi Likoni.
sauti.
Okay, my names are Benjamin Wafula. Though I'm not born in Mombasa, but there are some observations ambazo nimetembea na nimeona some of the observations nimeona kwa upande wa serikali, the way they wanaangalia mambo na security, nimeangalia the way wana conduct mambo ya muguka, the way the government ina conduct mambo ya pombe, the way the government ina conduct mambo ya bangi nimeangalia. The way the government wanachukua ushuru pia, hiyo ni mambo ninaona pia ina affect wa Kenya kwa jumla hapa Mombasa. And actually pia vijana wengi hawana kazi. So my appeal is to the government of Kenya that number one factors that zinafanya Mombasa saa hii kuwe ni iko chini kabisa. Those are some of the factors. Kiangalia kwa upande wa security, for the first time in Likoni yesterday jana saa 6 usiku, for the first time niliweza kuona patrol ya Kenya Navy. Kenya Navy waliweza kuzunguka kuangalia mitaa vile ilivyo. In fact, nilikuwa eneo la approved. I saw a battalion of Kenya Navy troops wanaangalia mambo ya usalama. Ilikuwa mwendo wa saa 6 usiku, na waliponiona walisimama wakaniuliza ninafanya nini. Nikawaambia mimi niko na shughuli kwa hospitali hapa. Vile niliwaambia niko na shughuli ya hospitali, wakaendelea na shughuli yao. That means the government is doing some work actually. Lakini kwa ground hata pia ukitembea kwa vichorochoro, ndani ya vichorochoro ya Likoni, ndani ya vichorochoro ya Kisauni, unapata ya kwamba polisi hawaingii huko ndani kule kwa vichorochoro. Polisi haja yao wanaingia, wanatembea tu hapa kwa barabara. Sisi ukienda kwa vichorochoro kule unapata vijana wa mapanga kule ndani wamejihami. They are ready to ambush anybody. Kama ni mama anaenda sokoni, they will ambush. Kama ni wewe uko na simu, watakunyang'anya. That is very true. Are you getting the point? So those are some of the things the government needs to counter check on. Another thing, education. Mambo ya elimu hapa Mombasa. Nyinyi mnalia mnasema muguka, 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 muguka. Muguka is not the problem. Problem number one, education. If you are not taking the child to the school, what do you expect? Kama upeleki mtoto shule, una expect nini? Si ataingia kwa mambo ya muguka na mihadarati. Ama ni mambo gani wazazi mna expect? Mtakuwa mnaona yale mazuri mnataka kuona. Sio serikali peke yake ndiye itachukua hiyo nafasi ya kusimamisha muguka ama kuleta muguka. Wewe kama mzazi, wewe utaki mtoto aende shule.
Fupisha mambo.
Nanielewa? Get the point. Let me finish my points, okay? So, Let me finish my points. Okay? So, the point is, hapa Mombasa sio shida, sio muguka. Shida sio mihadarati. Shida ni masomo. Watu hawataki kusoma na hiyo ndio inachangia hiyo. Mbona hiyo shida haiko Meru na hiyo muguka inatoka Meru? Mbona hiyo shida haiko Nairobi na hiyo muguka inatoka hizo sehemu? Mbona hiyo shida haiko Nyeri? Mbona hiyo shida haiko Nakuru? Why is it that it's concentrated in Mombasa alone? Okay? So that is the issue. That is one issue that you should consider. Unanielewa? Na nataka kuongea mambo na vijana kukosa na fupisha bana, hakuna shida.
Fupisha, fupisha, fupisha kidogo, mwenzako ataka kuongea. It wengi sana.
Utaongea, you'll be given time.
Fupisha, mwenzako ataka kuongea.
You will be given time, relax. So, mimi naongea kuhusu
Ongea mengi, ile point yako moja mwenzako mpatie moja. Ongea.
there is freedom of speech. Hata ule mwenye anataka kuongea ukimpa nafasi hataongea.
Point fupi fupi.
So, let me finish.
Ongea mengi.
Let me finish, my friends. Okay? So, nataka kuongea mambo na employment. Hao wako hapa wanasema wanataka kuongea employment. Ukikuja hapa kwa bunge ya Likoni, ukienda bunge ya Mombasa, they have got the same characteristics. Ukienda bunge la Nyali, they have got the same characteristics. Ukienda bunge la Changamwe, they have got the same characteristics. What are you doing? Wewe umekuja kwa bunge saa 2 mpaka saa 10. Hapa katikati unafanya nini? What are you doing? That is idleness. Kama unakuja kwa bunge, kuja uchangie, maliza, enda shughuli. Kama leo ni Sunday ni sawa, it's acceptable. Unanielewa? Hiyo pia inachangia mihadarati.
Mwingine anataka kuongea.
Unanielewa? So tusilaumu serikali peke yake. Hata sisi we have our part also to work as Kenyans. Unanielewa? So tusikuwe saa zote tukiamuka serikali ya Ruto, serikali ya Ruto, serikali ya Abdulswamad. Abdulswamad. Abdulswamad hana nguvu ya kutoa muguka barabara ya Mombasa. Abdulswamad hana nguvu ya kusimamisha muguka. It is only the Parliament of Kenya, unanielewa, that has got the force to introduce that bill in parliament, ipite ndio wasimamishe hiyo muguka.
Mwingine anataka.
Lakini ukiona ati mtu anasema ati Abdulswamad, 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 Abdulswamad has no problem with that.
Ah, tumemaliza.
Eh? Eh?
Sauti, sauti, sauti.
Naitwa Mohamed Omar na sapoti mgokaa usiwe, kwa sababu mgokaa ukiwa, sisi vijana kama hatuna kazi ndo tunaenda kuiba tupate nini mugokaa. Kwa hivyo namsapoti sana Abdulswamad azuie mgokaa, kama na uwezo wa kuzuia azuie. Sawa, ndio hiyo yangu machache. Namsapoti sana Abdulswamad kwa kuzuia mgokaa. Tosha.
Haya, mwingine. Mzee wa bunge la Likoni, kama mzee wa bunge la Likoni, katika bunge la Likoni ambaye ninaitwa Jitu lilobwaga mikoba kutoka Likoni. Kuna mwenzangu hapa ameongea kidogo, amesema tusimshambulie Abdulswamad sana kwa sababu ya muguka, sijui watu wa pwani hawana elimu. That is not the reason. Siseme watu hawana elimu, hiyo ni makosa ukisema watu hawana elimu hapa. Wewe umetoka huko na umesema hapa watu hawana elimu. Hawana elimu kivipi hapa? Hapa pwani hatuna elimu kivipi? Nataka nijue. Mmoja amesema hatuna elimu na tunakuja katika hili bunge, amesema tunakaa idleness hapa. How come tunakuja katika idleness? Tunajua tuna programu gani katika hili bunge? Hiyo ambayo ameongea hiyo ni makosa. Ama anasema makosa wazee? Eh? Ukisema mtu amesimama hapa yuko idleness, hiyo ni sawa kweli? Eh? Maana hili si ni bunge. Sasa unasema watu wamekaa idleness. Unajua wanapanga nini katika bunge lao? Hili ni bunge letu la Likoni. Lazima tuongee kiutu uzima. Eh? Ukisema mambo ya idleness hiyo ni makosa. Na ukisema watu hawajasoma ni makosa. Hapana. Tunasema mambo ya kweli, utatoa. Tulia. Ukisema ni idleness hiyo ni makosa. Si yako. Imenigusa. Imenigusa hiyo.
Hili ni bunge letu. Unaelewa? Anasema sio sababu Muguka. Anasema sio sababu ya Muguka. Muguka ni sababu imezuiwa, ni sawa. Kwa sababu anasema si Muguka kuzuia, kwa nini? Ama si sawa Muguka uzuiwe? Hata anasema hiyo si sababu ya Muguka usizuiliwe. Kwa nini? Hati uache tu free. Muguka lazima uzuiliwe. Yule Abdulswamad yuko sawa bwana. Ama yuko sawa Abdulswamad? Sio Abdulswamad yuko sawa? Lazima azuie Muguka. Anasema hiyo sio sababu. Sio sababu vipi? Si unaharibu vijana? Ama waharibu vijana Muguka? Sisi ni wabunge la Likoni, lazima tueleze ukweli. Na hapa ni Likoni, lazima tueleze ukweli. Abdulswamad umefanya sawa kabisa. Muguka muhimu ni ufike Abdulswamad hapa. Lazima tuongee ukweli. Huo Muguka ufungiliwe mbali. Anasema Muguka hati ni right, ni right ya wapi? Hati si sababu. Lakini si makosa yake kwa sababu yeye hakai katika hili bunge la Likoni. Sio makosa yake kwa sababu yeye hakai katika hili bunge la Likoni akalijua makosa yake yako wapi. Unasikia? Yeye pia ni mlaji wa Muguka, ndio maana ameongea hivyo. Kwa sababu hajui mambo ya hili bunge la Likoni. Sisi wa bunge la Likoni ndio tunajua Abdulswamad kuhusu hili bunge la Likoni. Vijana wanaharibika na Muguka. Hatutaki Muguka. Anasema hiyo sio solution ya Muguka. Hiyo ni chanzo cha Muguka. Ni kianzilishi cha Muguka hiyo, wa vijana wanaharibika. Alafu unasema hiyo sio sababu ya Muguka. Unataka Muguka uje? Hiyo ni makosa. Alafu unasema watu hawajasoma. Mimi nimeongea kwa sababu amenigusa, kwa sababu anasema watu hawajasoma. Kwa nini? How comes? Hiyo ndio nimesikitika, anasema watu hawajasoma kwa sababu yani. Hiyo ni makosa hiyo. Kuambia watu wengi hapa, watu wamekaa hapa, unasema watu hawajasoma. Hati hiyo ndio sababu ya kwa sababu Muguka ndio naliwa. Hati Muguka naliwa kwa sababu watu hawajasoma. Ndio nyinyi mnaruhusu Muguka na kuja hamjasoma. Hiyo ni makosa sana. Amenigusa ndio maana nasikia uchungu. Hiyo ni makosa. Sijasoma lakini pia mimi mwananchi. Anasema sio sababu ya Muguka. How comes? Hao ni watu wengi bana hapa. Lete pointi yako nzuri uongee. Huyu ni makosa yake kwa sababu si mkazi wa hapa ndio maana anaongea. Mimi ni mkazi wa Likoni. Naona Abdulswamad uko sawa. Kama umeanzisha kazi ya vijana ni sawa. Vijana watakuja wafanye kazi. Nimesikia ameanzisha kazi ya vijana huko. Ni sawa. Tunakusupport. Sasa wazee pia uangalie wazee. Hata mimi nakwambia Abdulswamad, nilizunguka na wewe tukanywa kahawa, lakini sasa hujaniona hata siku moja, hatujaonana. Tulikunywa kahawa, sio kufuata huko muda mrefu, lakini hatuna. Naona? Naona? Kwa hiyo angalia sana Abdulswamad bwana. Alafu tuangalie hao makansela wetu, wabunge wetu wanafunga vioo hapa. Wakipita wanafunga vioo katika bunge letu la Likoni hapa. Hata mmoja alipita juzi hapa na alifunga kioo. Kwa hiyo nataka uangalie masuala sana Abdulswamad. Muguka ufungwe lakini bado tunauona. Muguka unaingie. Hiyo taarifa imfikie Abdulswamad sana. Anasema Muguka amefunga na bado unaingia. Watu wanakula hata sasa hii. Si wako hapa watu wanakula Muguka bana eh. Na unasema umefunga Muguka. Eh. Eh? Muguka bado unaliwa. Asanteni sana.
Haya, kwa majina naitwa Musia, mheshimiwa katika bunge hili la Likoni.
Anaponda bana. Elimu, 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 ukisema elimu, elimu.
Nimeongea kuhusu serikali.
Sauti.
Naongea kuhusu serikali na wizara zake. Serikali tunaomba ituhudumie vilivyo katika wizara zake,
Sauti, sauti.
kwa sababu kuna wizara zingine zinafeli, sasa hatujui wanaendelea vipi. Sasa tunasikia kuna hii bili ya house levy na hii bili ingine ya ushuru.
Sauti, sauti.
Tunaomba hii bili isiwe inaumiza watu huku chini, kwa sababu kuna wenye hawajiwezi na kuna wenye wako sawa. Kwa hivyo serikali ijaribu kuangalia vile itaweza kuendesha hiyo shughuli ya hiyo bili ya ushuru.
Sauti, sauti.
Na sasa nikiangalia Kenya yetu, tunafaa tusonge mbele kimaendeleo.
Anasema sauti, sauti, sauti.
Tunafaa tusonge mbele kimaendeleo. Lakini nikiangalia kwa upande mwingine ni kama tunarudi nyuma.
Sasa kama serikali tunawajulisha mufanye kazi yenye iliwapeleka kule kwa serikali, kuanzia serikali, kuanzia wale county governors wafanye kazi. Kazi zenu tuweze kuziona, hata mtakaporudi mara ya pili huku tuweze kuwatambua. Yangu ni hayo tu, sina mengi.
Unayo?
Wanabunge wa Likoni hoye!
Oe.
Mimi nina maoni kidogo nataka kuelezea. Siku hizi hakuna ati vijana ndo wanaumia, kila mtu anaumia. Aidha kwa mihadarati, hata wazee ndo wanaongoza wengi pia. Kila mtu anaumia. Sisi ombi letu vijana wapate kazi, kama kuna kitu wazee watapata nao wazee wapate. Maisha iendelee. Ni kama Kenya ulizwa kitambo, watu waligawana pesa. Sisi tunabidi kugombana na viongozi, hata watuongozi. Ni mtu siku hizi anaingia pale apate yake, aende zake. Sasa ni sisi wananchi tuomba viongozi waje kwenye bunge la Likoni pia nao watusikize. Tunawahitaji waje kwa ground hapa, wajue wabunge wanapitia nini, wananchi wao wanataka nini. Shukran.
Ndugu,
Nzuri sana.
kwa jina naitwa Ahmed Kombo Bechiri Mamwingo, natoka Kinango constituency, Nenzeni sublocation, lakini ni mkazi wa hapa Likoni.
Lakini ni mkazi wa Likoni.
Swala ambalo mimi linanitia machungu ni hii mikato ya bei ya nyumba, na mpaka dakika hii imepelekwa kotini na jaji hakupinga mpaka dakika hii, watu wanaendelea kukatwa hizi pesa. Je, kuna mtu yoyote ambaye anataka kukatiwa kwa lazima? Ukiangalia kama Malaysia, Korea, Indonesia, kule nyumba zimejengwa moja kwa moja. Sasa mfanyaji kazi anaulizwa, wataka nyumba gani? Hapa tukukatie pesa. Leo hii mimi nakatiwa pesa na nyumba sijui itapata wapi. Je, nikiwa nimestaafu kama hivi na nyumba nimepewa Nairobi na sina kazi tena, nitazitoa wapi hizi pesa? Maswali yangu ndio hayo. Kwa hivyo naomba ujumbe wangu muufikishe huko kwamba Bwana Kombo hataki kukatwa hizi pesa. Asanteni.
Uko ready? Yes, mimi kama hakuna kulala niko bunge la wananchi Likoni, eneo la Mishimboko. Kuna mjadala imekuja mzito sana ambaye Raila na support. Sikujua Raila pia anaweza kuwa upande wa Gachagua. Gachagua wakati alichukua hii usukani alitusi Raila kila kona, kila Kenya kitusi Raila, Raila ni mganga, Raila ni mchawi. Na akasema atalinda rais. Popote rais ataenda atalinda rais. Rais akienda chooni atamlinda. Akienda kulala atamlinda. Akaenda kule Narok. Pale akaambia wa Masai, mimi niko na Ruto bumper to bumper, hakuna nusu mkate na hakuna handshake kwa hii serikali yetu. Tunaenda nalo hivyo teketeke mpaka 2027. Kumbe siasa ni udanganyifu. Siasa haina chuki. Siasa kumbe haina ukabila. Hiyo ndio kitu siku hizi tumegundua sisi watu wa chini. Huwa tunapiga tunachukua na chuki. Mimi niliapa ya kwamba kama Gachagua anaweza kukaa karibu na Raila ama salimia Raila, nachukua kama najinyonga. Gachagua aliaibisha Raila mpaka akaaibisha familia huru. Mbuzi zikaibiwa, miti zikakatwa. Round hii baba anasema one man one shillings, ana support hiyo. Na hiyo mjadala hiyo one man one shillings ni Raila aliutoa kikampeni ya BBI wakizunguka nayo. Lakini si Mount Kenya aliona hiyo ni political, hiyo ni ya Raila, hiyo one man one shillings ni Raila ndiye ameleta, itamfaidi yeye. Ingawa hakujua hiyo one man one shillings itafaidi wao.
Sasa hiyo maana mtu wao ako uongozini sasa, wanaona kumbe kitu Raila alikuwa anasema huyo mganga, kumbe anaweza kuwafaidi, wanataka wa support one man one shilling. Ndio maana unaona Raila hajakataa kwa sababu ni yeye ndiye alileta hiyo BBI. Kwa hivyo Raila ana focus on future. Raila anaangalia kesho, wewe uko unaangalia hapa. Kwa hivyo mimi upande wangu baba, mimi ningeongelea Raila Amolo Odinga, angeacha hawa jamaa wateseke kwanza. Hiyo one man shillings one nini hiyo kuja ongelea na rais mwingine. Kwa sababu sahani ambayo unakulia tena unakulia kwa hiyo sahani. Baba alikampeni kila kona, kila kona akisema BBI BBI BBI, akasema hiyo ni political ya Raila Amolo Odinga ya kufaidi kabla. Na mwenye alikuwa anataka kufaidi na hii one man one shillings ni Mount Kenya. Sisi Wajaluo. Sisi Wajaluo tuko chache. Watu wa kwa nini Coast hapo tuko chache. Nilikuwa naenda kwa faidi. Lakini si wao walishikana Ruto wakaenda wakaangusha kule kwa nini? Kotini. Sasa yeye atakuifufua. Mimi kwa upande wangu Raila Amolo Odinga, ungewacha Gachagua, ungemwacha na hiyo pia push one man one shilling. Kiyeye. Tuone kama itafaulu. Kwa sababu Raila ameingilia, itapita. Kwisha. Mimi sitaki kuongea kuhusu Abdulswamad, kazi ya Abdulswamad kazi. Kazi ambayo ikiletwa hapa, kazi kizaletwa ni pesa yako itakuajiri kazi. Sasa tu tuende pale ati oh ati kuna papers nini nini? Ni pesa yako. Mimi nataka kuongea kuhusu Mogoka. Nimalize story, tuende zetu. Mimi kama kuna kulala, Abdulswamad umepiga Mogoka marufuku katika Mombasa. Lakini nikitembea kila kona naona Mogoka zimejaa ndoo na zimenyauka kweli. Sasa hizi Mogoka imenyauka, sijui ni watu gani wanaikula. Zimenyauka. Zimenyauka, yani zimekauka. Na iko kila kona hizi Mogoka na umeipiga marufuku. Sijui manispaa wako unaajiri kazi wanazunguka nchi gani wakinini Mogoka. Watu wanakula Mogoka Mombasa saa hii. Sio siku sio mchana Mogoka inakuliwa na umesema umeban Mogoka. Na hawa maskari pia hawa pia kuna wengine wanakula Mogoka, manispaa wanakula Mogoka. Umesikia? Na hii Mogoka pia imeajiri hawa manispaa kazi. Wakipata mtu anamkatia ka kitu ni kama sasa bangi saa hii. Saa hii ama manispaa saa hii wako na pesa kwa mfuko. Ndio mimi nikitembea kila kona na Mogoka, Mogoka na zile, lakini kwa upande moja zimenyauka. Saa hii watu wanakula Mogoka ambayo imekauka na imenyauka. Kwa hivyo mimi nataka bwana Abdulswamad, weka wanajeshi wako katika doria. Tutaki kuona Mogoka kabisa na ifungwe hivyo. Asante.
Wabunge na makanselors wa Likoni, wabunge na makanselors wa Likoni. Nishafanyiwa mara karibu 4. Siongei kitu kwa umati kama hivi nikasema uongo. Washafunga vioo wakati tunawaita katika bunge la Likoni hapa na hatujawaona hata mmoja. Mmoja hata alipita juzi pale na alifunga vioo baada ya kumwambia njoo wananchi wa Likoni wanakuita waje ongea nao. Akafunga vioo, sijui ni Mwamwiri sijui ni nani, katika bunge la Likoni. Amefunga vioo kabisa, atatufungia vioo na tunamwambia bunge letu liko hapa. Akatufungia vioo councillors na wabunge, tunawaambia msifunge vioo katika, sisi ndio wenzenu. Mshapata sasa mnatufungia vioo. Karibu mara 4 mnatufungia vioo na mnapita katika bunge la Likoni. Hakuna councillors wala mbunge ambaye amefika katika hili bunge la Likoni hata siku moja kuambia wananchi mna shida gani ama mnasemaje. Bado nataka hii habari wafikie wabunge na makanselors wa Likoni wote wawafikie. Mmoja alifunga vioo hapa juzi, mwingine akafunga vioo hapo mbele kwa sababu ameona watu anaambiwa nenda kuongea na wananchi wa Likoni, amefunga vioo. Hii nataka iwafikie bwana kabisa wabunge na makanselors wa Likoni. Mwanzo makanselors wa Likoni na wabunge wake wa Likoni. Hii kufungia wananchi wa katika bunge la Likoni, na ndio sisi ndio wenzenu. Tuliwapatia sisi kura, mtuangalie. Mmoja alifunga vioo hapa juzi, nafikiri tulikuwa na watu wengi hapa. Akaitwa katika bunge la Likoni na hakuja hapa. Tulimuita hapa juzi, hata semi uongo hapa. Akafunga vioo. Ilikuwa afike hapa MCA. Hiyo imfikie MCA. Tunawaambia kabisa. Sio sahihi mmepata basi mnatufungia vioo ama mtaki kuongea na sisi pia. Wao tusikie kabisa. Asanteni sana.